Nimejifunza kudhiliwa na kufani.
Kama nilivyokuambia kwenye mkesha wa leo, kwenye posta umeona kuna picha ya dada RehemaSimfukwe. Na final niko naye hapa, yani ni baraka ya ajabu sana. Dada Rehema, karibu sana.
Asante.
Unajua kuna wengine hawakujui kwa majina yako matatu. Hebu jitambulishe kwa majina yako matatu, dada Rehema.
Naitwa Rehema Richard Simfukwe.
Rehema Richard Simfukwe. Hongera sana.
Asante.
2020 umekuwa mwaka wa baraka sana kwako.
Yes.
Nini sababu ya hizi nyimbo ambazo umekuwa ukizitoa zimekuwa na mafuta mengi sana Roho Mtakatifu na zimekuwa msaada kwa watu wengi sana, na mimi naweza nikasema zimekuwa prophetic song kwenye maisha ya watu. Nini unahisi ni kitu gani kimesababisha hiki kitu?
Kwanza namba 1 mpaka namba 5 ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Yaani ni Mungu kabisa, ni Mungu kwa sababu ni Mungu ndo anayenipa nyimbo na ni Mungu ndo anayesababisha zina move kwenye maisha ya watu. Lakini pia ni maisha ya kila siku ambayo ninaishi pia, namna ambavyo pia Mungu amekuwa akionekana kuwa baraka kwenye maisha yangu. Hivyo Mungu huwa anaachilia tu vitu ndani yangu na basi na mimi navitoa kwa watu pia vinakuwa baraka. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ni Mungu tu.
Asante sana. Ni Mungu.
Yeah.
Dada Rehema amesema 1 mpaka 5 ni Mungu. Nyimbo ya Chanzo imeenda mbali sana. Mimi nilikuwa nasikiliza, nilikuwa namwambia rafiki yangu fulani muda fulani, mpaka nao Kenya wanasikiliza Chanzo.
Yes.
Ilikuwaje ukapata nyimbo ya Chanzo? Ilikuwa katika mazingira gani? Hebu kifupi kidogo sana, dada Rehema.
Chanzo ina ushuhuda wake, lakini bado Mungu hajaniruhusu kusema. Lakini you know every song has a spirit behind. Kwa Chanzo ina chanzo chake.
Okay.
So Mungu akinipa nafasi na wakati nitasema, lakini kwa sasa hivi hajaniruhusu. So endeleeni tu kuhudumiwa.
Asante sana. 2021, mashabiki zako, watumishi wa Mungu ambao wanakutazama, wanakufuatilia, wategemee nini kutoka kwako?
Aise, yako mengi sana ambayo Mungu ametuandalia. Pia kuna nyimbo zingine ambazo tutaendelea kurelease. Baada ya Chanzo kuna zingine pia zitafuata. Lakini pia tunatarajia kuwa na ibada mwaka huu. Kwa hiyo watu wawe tayari kuhudumiwa na Mungu. Itafanyika lini na wapi na wakati gani, basi tutatangaziana.
Asante sana. Jambo la mwisho ni kuacha kwa hudumu. Kumekuwa na kawaida sasa hivi waimbaji wamekuwa wakifanya hizi EP. Mtu anatoka albamu nyimbo 3, 4, 5, 6. Wewe una huo mpango wa kufanya EP mwaka huu?
Tutawataarifu.
Mtawataarifu. Umejiandaje na mkesha wa leo?
Mimi nimejiandaa kupokea kwanza, kwa sababu ninajua Mungu kuna vitu ambavyo ameviandaa pia kwa wenzangu. Lakini pia hata nitakaposimama kuminister, ninaamini Mungu kuna vitu ambavyo ametuandalia. Kwa mimi nimejiandaa kupokea na kuhudumiwa na Mungu. Yes, ni hilo tu.
God bless you so much. Amen. Asante sana.